Kiungo mkongwe na mchambuzi wa soka la Tanzania hivi sasa Amri Ramadhani Kiemba anasema kiukweli nimeulizwa maswali mengi sana kuhusiana na utaratibu mpya wa Young Africans wakiwa na mechi za kimataifa kumpa siku hiyo mchezaji wao kama sasa ilivyo kuelekea mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad, mchezo muhimu wa CAF Champions League siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameamua kuita Pacome Day. Binafsi nina mitazamo miwili. Kwanza, kibiashara, kwa maana ya kuvuta mashabiki au watu viwanjani ni jambo jema sana, lakini kwa mchezaji pia atafurahi kupata hiyo heshima, lakini sioni kama ina afya kimpira, sababu inaweza kumsababishia mchezaji kupambana kupita kiasi, kutaka kulipa fadhila ikamtoa mchezoni. Lakini pia vipi kwa wale wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara, wanajisikiaje? Maana hawatakuwa na siku yao, na nina uhakika na hilo ya kwamba Pacome Day imekuwa maarufu kuliko mchezo wenyewe wa Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Wanapaswa wananchi kujifikiria kwa mara nyingine namna ya kuziendea mechi hizi kubwa wakati huu ambao wanahitaji alama 4 ili waweze kutoboa kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumeshuhudia afisa habari wa Young Africa akiwa amepaka bleach na wachezaji baadhi ya Young Africans wakiwa wamepaka bleach kuashiria ya kwamba wanamuunga mkono Pacome Zouzoua kwa kiwango chake bora na wakati anaitumikia Young Africans. Lakini pia kwenye swala la biashara wanapata pesa. Je, ina afya kwenye swala la mpira? Hii kitu sio kwamba wanataka kumuumiza Pacome Zouzoua, mchezaji kwenda kujitoa zaidi ya kile ambacho alipaswa kujitoa kwenye siku husika ya mchezo, kama ambavyo siku hii ya kesho atakuwa ni mchezaji ambaye wengi watakuwa wanatazama atafanya nini kwenye mechi hiyo. Je, atafunga? Je, ataasisti? Je, atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao watapelekea mafanikio ya Young Africans kama atapata matokeo? Ally Kamwe amesema kesho CR Belouizdad watashindwa nani wa mkabe, watakuwa wamemkalili Pacome na watashindwa kutambua Pacome ni yupi kwenye uwanja wa Young Africans, kwa maana wachezaji wao watakuwa wote wamepaka brichi. Je, nini maoni yako kuhusu kauli hii ya mchambuzi wa soka la Tanzania na kiungo mkongwe wa Simba Sports Club, kiungo mkongwe wa zamani pia Young Africans, Amri Ramadhan Kiemba?